Yameelezwa kwa upana masala haya. Hawa wanakubali, wale wanakataa. Lakini tazama leo mashekhe hawana uaminifu wa elimu. Anayekubali anamuona asiyekubali kafiri, na asiyekubali anawaona wanaosoma makafiri, tena utemamate. Ala, we muuza mabungo Kariakoo una ilmu kumzidi Ibn Baz? Ibn Baz kakiri li jambo ni mukhtalafun fihi. Wewe leo unafika wakati unawatia watu katika ukafiri. Dini kweli? Alilmu amana. Mashekhe kuweni wa kweli. Siku ya Kiyama kila mmoja atasema na soo zake. Acheni kuendekeza matajiri wenye pesa. Masala ya ilmu yakishakuwa mukhtalafun fihi, unatakiwa useme kwamba jambo hili ni mukhtalafun fihi. Alafu wewe sasa kama shekhe wao utawaambia mtazamo wako, wewe unaunga mkono wapi? Hilo swala lingine. Jamani, hili jambo ni mukhtalafun fihi, lakini mimi naunga mkono hawa. Safi. Inawezekana huelewi. Wanawachuoni wenyewe wana maneno yao, wanasema luhumul ulamai masmumatun, nyama za wanawachuoni zina sumu, ukila lazima utakufa. Watu wanapata lana bila ya kujijua kwa sababu ya kuwasema wanawachuoni, watu waliopoteza muda wao kwa ajili ya kuitumikia dini, wakayaeleza masala kwa jitihadi kubwa kwenye dini. Leo anakuja mtu anayekubali itima, anawaona wasiyekubali makafiri, tena anawashambulia kwa lugha mbaya. Unisemi mimi, unawasema wale mang'weng'we katika elimu, mie kidampa tu, mi nimeona kwenye kitabu. Mashehe, kuweni waaminifu na elimu. Badala ya ikhtilafu kimezaliwa kitu kingine kinachoitwa iftiraq, mpasuko wa mapote mapote mapote. Waislamu hawa wanawaona wale ndio Waislamu kweli na wale wanawaona wale ndio kweli. Hapana, sio dini. Tuweni na insaf, tuweni wa kweli. Na jambo kama ulijui nyamaza. Ibnu Dujunna, na nukulu maneno yake Ibnu Dujunna, mwanawachuoni mkubwa, anasema kalimatu la adri kalimatu ahli linsaf, neno sijui ni neno la kiucha Mungu. Yani ukimuona mtu kaulizwa jambo akaona apige breki asijibu, akaulize kwingine, au mwambie mtu hilo mimi liko nje ya uwezo wangu, hilo ni dalili ya ucha Mungu. Lakini sasa hivi mashehe wote wanaona noma kuonekana hawajui. Akiulizwa anachokijua na asichokijua anakandamiza. Kisa kidogo cha kufurahisha meza mate. Nakupa kisa cha kufurahisha umeze mate. Shekhe mmoja aliulizwa hukumu ya kasa. Hivi shekhe, kasa analiwa? Shekhe hukumu ya kasa haijui, lakini kusema sijui akaona nitafedheka, akasema inategemea kasa gani unamzungumza. Kama kasa wa kwenye Qur'ani analiwa, kasa wa kwenye Maulidi aliwi. Kama itakuwa kasa ndihaka huyo analiwa, lakini kama kasa Humaya huyo aliwi. Sasa si useme tu sijui. Kalimatu la adri kalimatu ahli al-insaf, neno sijui ni neno la watu wenye ikhlasi kwenye dini mbele ya Allah ndani ya nyoyo zao. Neno kama ulijui liache, tusipotoshe watu hawa. Na humu ndani tuna watu sampuli tofauti. Ukimuona mtu anaingia msikitini anafanya ibada, maana yake shida yake apate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Usimvuruge na tusiigawe jamii kwa kukosa kwa uaminifu wa kielimu. Nasema ukweli, leo imefika wakati tumekuwa vibaraka wa Wakristo kwa sababu hatupo kitu kimoja, kila mmoja anasema lake. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kama vile uwanja wa Taifa, Yanga na vikopo vyao wanashangilia kule na Simba huko, kila mmoja na pamoja na kuwa zogo, lakini wenyewe wanaelewana. Basi ndivyo ilivyokuwa leo mashehe wa Kiislamu. Mwalimu kakaa darasani anasomesha jambo, kafika katika masala ya ikhtilafu, Hawaambii wanafunzi wake kwamba hukumu shikeni hii, lakini jambo hili lina ikhtilafu, wapo wanaosema hivi na wengine wanasema hivi. Haya, soma fiqh, nikupe mfano mwingine. Wanawachuoni wamehtilafiana kwenye hukumu ya maji endapo mule itaingia najisi. Najisi imeingia katika maji. Nisikilize vizuri, mbele kuna neno nitakuja kusema. Najisi imeingia kwenye maji, sio maji yamekwenda kwenye najisi. Kiporo nitasema mbele, lugha mbili hizi za kisheria. Najisi ikiingia katika maji, nini hukumu ya maji haya? Kuna ikhtilafu. Ukimsoma Imamu Daril Hijra, Imamu Malik rahimahullah wa radiyallahu anhu, ukamsoma mwanawachuoni Daudu Qasim Dhahiri, madhhabu mawili kwa mfano nimetoa, madhhabu Maliki na madhhabu Dhahiri ya Sheikh Daudu Qasim Dhahiri. Wao wanasema maji hayo ni safi, isipokuwa kwa Imamu Malik kuna ikhtilafu. Na hizi ikhtilafu, kuna ikhtilafu zimegawanyika mbili, wale wanaosoma sheria, kuna ikhtilafu almadhhab na kuna ikhtilafu ya pili. Kuna inaitwa ikhtilafu alashabi fi hikayati almadhhab. Masala sheria ni magumu jamani, tusiyachukulie kama kahawa. Kuna ikhtilafu almadhahib, kutofautiana kwa wanawachuoni wa madhahabu, alafu kuna ikhtilafu alashabi fi hikayati almadhhab. Wafuasi wa Imamu Shafii wenyewe kwa wenyewe kuna maeneo wanatofautiana katika kueleza madhhabu ya Imamu Shafii halisi ni ipi. Na hivyo hivyo ukienda kusoma katika Hanabila, Hanafia, Dhahiria, ipo hiyo inaitwa ikhtilafu al-ashabi fi hikayati al-madhhab. Sasa kwenye Maliki kuna mpasuko kwenye hili, lakini kauli ya awali ni kwamba maji haya kama Dhahiria, yawe mengi yawe kidogo, najisi iwe ndogo iwe nyingi, imeyabadili maji haikubadili maji, maji safi tumia. Imamu Abu Hanifa na Imamu Shafi wakasema hapana, kuna vitu tuviangalie. Najisi ikiingia kwenye maji kuna vitu tuviangalie. Mzee Abu Hanifa, Nu'man ibn Thabit na mzee Muhammad ibn Idrisa Shafi, natolea mifano. Wanasema lazima tuangalie maji yenyewe ni mengi ama kidogo. Moja. Abu Hanifa alipoulizwa, unaposema mengi au kidogo unakusudia nini? Kwenye chombo tu. Abu Hanifa akasema kwenye chombo, ikiwa kile chombo mtu akikishika akifanya hivi maji yanahamia sehemu ya pili, maji hayo kidogo. Ikiwa huwezi kufanya hivi yakahama kama hivi yapotopu mpaka juu, hayo mengi. Kwa hiyo hata kwenye chupa. Kwa hiyo neno kidogo na mengi yanategemea yalipo. Imamu Shafi kasimama na ile hadithi ambayo baadhi ya watu wanachuoni wameikataa, idha balagha almau kullatain lam yahmilil khabatha, lazima uwingi wake yatimie kula mbili. Kwa hesabu za kizee ndoo 12 ndio kula mbili, yakiwa chini ya hapo ni najisi. Lakini kutoka hapo Imamu Shafi akaongeza kingine, hata yakiwa mengi lazima tuangalie kitu cha pili, yale maji yamekwenda yani ile najisi imekwenda kuyabadili maji au haikubadili. Lakini sikiliza fatwa zinazotoka huko. Wiki ya juzi darasani kwangu na wanangu hawa niliulizwa swali, na hii mifano tunaitoa kuhusu amana ya elimu, kutayamam kupitia bati la daladala. Yani ikiwa mtu atapiga ukutani, yupo kwenye daladala, muda wa swala umefika, akifanya pap inatosha tayamam, au mpaka uwe na mchanga? Unasema huko ameambiwa ni hakuna hiyo, haijathibiti, lazima yani vyovyote tunataka ukipita, hata kama bora tu umepangusa. Lakini masailu ni khilafia na somo ni gumu katika masomo magumu kwenye sheria, mojawapo kipande hiki cha kutayamam. Lakini kuna kitu kinachofanywa wanakiita wenyewe tashilu sharia. Haya ni masala yanatakiwa yasomwe.
Fatayammamu sa'idan tayyiba, ili iwe unatakiwa kutayamam ni sa'id. Sa'id nini? Mtu mmoja akasema tunaweza tukatayamam kwa bati la daladala, kwa sababu lile bati katika asili ni mchanga, kwa tulizingatii bati, tunazingatia asili. Nikamwambia sio hoja. Ikiwa hivyo inawezekana tukatayamam katika mgongo wa mtu, kwa sababu huyu mtu asili yake mchanga. Kama kuliangalia bati asili yake mchanga, basi naweza nikamwambia Sheikh Abdallah mgongoni nataka kutayamam kwa sababu huyu asili yake mchanga. Hiyo sio hoja. Mabwana, watu katika sheria wanatumia akili kulikoni sheria. Sheria kitu kingine. Sikwambii ikhtilafu ya wanawachuoni kwenye pombe. Je, pombe najisi si najisi? Hapo napo kuna ikhtilafu. Lakini kuna watu hawa mabwana.